Ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Bi Mary Gaspar Makondo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Pia nishukuru timu yote iliyoambatana nayo, Profesa Lukmai na wakurugenzi kutoka wizarani. Lakini kushukuru pia naibu mkurugenzi wa habari maelezo kwa kutuandalia mkutano huu. Kama ambavyo umeongewa kwa utangulizi, kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na matokeo ya Law School of Tanzania. Hivi karibuni mjadala umeibuka kutoka kwenye kona mbalimbali kwamba kwa nini wanafunzi wanafeli sana. Mjadala huu niseme sio mpya, ni mjadala wa muda mrefu sana. Kabla ya Law School kuanzishwa, kulikuwa tunafanya mitihani ya uwakili ambayo ilikuwa inaratibiwa na Council for Legal Education, ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni jaji kiongozi. Nakumbuka mimi wakati wangu nilifanya chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Jaji Samatta akiwa jaji kiongozi. Kwa wakati ule, kwa intake moja walikuwa wanafanya mitihani watu 20 tu. Na watu 20 hao mnafanya kwa siku 5. Kila siku inafanyika mtihani kwa watu 4 tu wa kujieleza. Yaani kila mtu anapewa masaa 4. Unafanyiwa interview masaa 4. Unakutana na panel hivi ya watu kama 15 hivi, kiongozi na jaji kiongozi na mawakili wa kongwe na nani. 4 hours umekaa kwenye kiti pale. Field. Ilikuwa kienda kale intake watu 20 wanafaulu 6. 14 wamefeli. Na mimi niseme tu, mimi nilisoma degree ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini nilipoenda kufanya ile mitihani ndipo nilijigundua kwamba sijui sheria. Kwa sababu nilikuwa nakutana na vitu vipya sana, vipya. Kwa nini? Huku vioni tunasoma theory, pale ndo kusoma practical. Nalisema hili tujue kwamba historia ya wanafunzi wachache kufaulu haijaanza leo, ni ya siku nyingi, lakini hailengi kumkomesha mtu yoyote, inalenga kuweka viwango hivi viwe vya juu sana. Na kwa nini viwango vya juu? Sheria ni jambo muhimu sana katika utawala bora, ni jambo muhimu sana katika utawala wa sheria, ni jambo muhimu sana katika kuleta amani na utulivu katika jamii, ni jambo muhimu sana katika utoaji wa haki. Lazima wanasheria hawa ambao tunawapa jukumu hilo, lazima tuwe tuna imani nao kwamba hawa kweli wameiva kuitumikia jamii. Sasa mijadala hii inapoibuka ni vizuri tukafanya tafakuri. Kwa mjadala unaendelea na hiyo hoja ya kufelishwa, hiyo ni kundi la kwanza. Na wanafunzi ndio wadau wenyewe, bila wanafunzi hatuna law school. Sisi kama wizara, kama serikali tumesikia kwamba wanasema tumefelishwa. Kwa hiyo tumetake note hapo, wanafunzi wanalalamika kwamba tumefelishwa. Kundi la pili ni la wazazi au walezi au wale ambao wanawalipia ada wanafunzi hawa. Wanasema tumetoa fedha, watoto wetu wanajitahidi kusoma lakini wanafelishwa. Hili ni kundi la pili. Ni kundi muhimu sana katika jamii, na sisi kama serikali tunawaheshimu na tumesikiliza maoni yao. Kundi la tatu ni kundi ambao hawa wanasheria wanayefaulu wanakwenda huko, na hapo tunagusa mawakili wa kujitegemea.
Kama serikali tumepokea pia malalamiko toka kwa mawakili wa kujitegemea kwamba hao wanafunzi wanaotoka law school wanakuja hapa kwa mafunzo kwa vitendo kwenye ofisi zetu, hawajui chochote, hawajui hata kuandika hati ya kiapo, yani affidavit. Na nyinyi mmeona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, mawakili wanalalamika, na sisi serikali tumesikia kwamba mawakili wanalalamika. Kundi la nne ni waajiri ambao wanaajiri watu wamemaliza pale, bado nao wanalalamika kwamba kiwango cha hao watu sio kile ambacho tunakitegemea. Hiyo ni kundi la nne ambalo linalalamika. Kundi la tano ni umma kwa ujumla, nao wakisikia wanasema kutakuwa kuna matatizo pale law school. Wengine wanasema sio law school, matatizo ni wale wanafunzi. Hiyo ni kundi la tano. Kundi la sita ambao ni muhimu sana ni nyinyi vyombo vya habari, ambao kwa upande mmoja mnachagiza mjadala huu kwa manufaa mapana ya nchi yetu, lakini kwa upande wa pili na nyinyi wataalamu pia mnaweka hoja zenu za kuongeza mjadala huu, na hiyo ni katika kutimiza wajibu wenu. Kundi la sita ni law school. La saba ni law school, ambao tumewapa majukumu hayo ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya law school ya mwaka 2007, ndio wamepewa majukumu hayo ya kutupikia hao wataalamu wetu wa sheria. Nao wanalalamika, wanasema wanafunzi tunaoletewa sio kabisa, ni changamoto. Nimesikia wengine wakisema kwamba mtu atakuwa na D3 form 6 afu anaenda kusomea degree ya sheria, anamaliza, akija ku law school bado anakuwa na shida kidogo. Hizo argument tumezisikia. Wanasema tatizo sio sisi, tatizo ni law school. Hapa nilikuwa nasoma gazeti moja leo, nisingependa kulitaja. Maprofesa wawili wanaonyesha kidole kwenye Law School of Tanzania. Lakini kuna maprofesa wengine wawili wanaitetea Law School of Tanzania. Sasa ukiona maprofesa wanne wamegawanyika katika makundi mawili, jambo hilo usilichukulie kwa wepesi. Lakini baada ya hapo malalamiko hayo, sisi kama wizara tukasema hebu tupate some basic facts. Hebu tupate some basic facts. Hoja moja wanasema pale law school hakuna walimu wa kutosha na hakuna walimu competent na walimu wengi pale wanajua nadharia tu. Nikamwambia katibu mkuu, hebu niletee idadi na sifa za walimu wote wanaofundisha law school. Katibu mkuu Bi Mary Gaspar Makondo ameletea orodha yenye walimu 95. Ameletea orodha yenye walimu 95. Katika hao 95, walimu 14 ni wa kudumu. Yaani wameajiriwa na law school. Wako pale asubuhi, mchana, usiku, nini nini, wako pale. Ni wataalamu ambao wamebebea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa nature ya law school, kwa sababu tunahitaji mafunzo kwa vitendo, walimu wengi wanachukuliwa wataalamu waliobobea kwenye maeneo yao. Kati ya hao 81, 10 ni majaji. Na katika hao 10, watatu ni majaji ambao bado wako kwenye kazi, wanaendelea kuwa majaji. Na 7 ni ambao wamestaafu ile kazi.
Sasa mchukulie jaji ambaye amefanya kazi ya ujaji miaka 20, 25, 30, amestaafu. Hivi ana uzoefu kiasi gani wa mafunzo kwa vitendo? Ni kubwa sana. Jaji, mimi nilikuwa nawaambia watu hapa kwamba jaji yoyote yule akifanya kazi ya ujaji miaka hii 5, ukachukua zile hukumu zake zote alizoziandika kwa miaka 5, huyo ni zaidi ya profesa. Ni zaidi ya profesa. Wewe hata nyinyi hapa chukua tu hukumu za jaji kwa miaka 5, jaji yoyote yule, huyo ni zaidi ya profesa. Sasa tuna 10 kama hawa ambao wanakwenda kuwapika vijana wetu pale. Nyingine zinaanza huku chini na zinaishia huku chini, kwa hiyo experience inabakia huku chini. Kwa hiyo vijana wetu nao wapate experience na uzoefu wa hawa waheshimiwa mahakimu 11. Na ni mahakimu wa kazi. Wengi wao wana degree ya kwanza ya sheria, wana masters na wamefanya kazi hiyo ya uhakimu kwa takriban miaka 10 na kuendelea. Anapomfundisha mwanafunzi pale kwamba kesi ya jinai inaendeshwaje, yeye ameshaziendesha nyingi. Kesi ya madai inaendeshwaje, ameshaziendesha nyingi. Lakini hawa kwa sababu pia wanaandaliwa kwenda kufanya kazi serikalini, katika orodha hii ya 81 kuna mawakili wa serikali 4. Hawa mwanasheria mkuu wa serikali anapenda kuwaita majenerali. Mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Feleshi anapenda kuwaita majenerali. Kwa nini? Hawa ni wengi ni principal state attorney. Yaani kwenye hao mawakili wa serikali ukipanda ukawa principal, unaenda wapi tena? Ndio umefika mwisho. Yaani kama jeshini ni jenerali tayari, utapata cheo gani kingine? Sasa wameaccumulate uzoefu. Na mmoja kati hao yuko humu ndani, Griffin huyu. Huyu ni mkurugenzi wa sheria. Anafundisha jambo moja tu pale, extradition. Amelifanyia kazi hiyo jambo extradition for the last 25 years. Yaani anadili na extradition tu pale wizarani. Ndio anamshauri waziri kwamba hii extradition hii imekidhi viwango au haijakidhi viwango, na waziri anakubaliana nayo. Kwa hiyo anajua toka hatua ya kwanza extradition mpaka waziri anasaini, mpaka huyo mtu anaondolewa, practically yeye ndo anahusika, na amefanya for 25 years. Sasa tuna kama hao wanne kama mawakili wa serikali wanafundisha pale. Lakini sio hivyo tu, mawakili wa kujitegemea wazoefu waliobobea wako 56. Mawakili wa serikali waliobobea wako 56. Ukiwa na mawakili 56, wakili ukifanya kazi ya uwakili kwa miaka 5 unakuita senior counsel, unakuwa wakili mwandamizi na unaruhusiwa kwenda mahakama ya rufani bila kuomba kibali. Yaani maana yake umeiva. Wakili ndo anapokea mteja, akamsikiliza, akachukua ile story, akaibadilisha kwamba inafiti kwenye kifungu hiki cha sheria, na nitengeneze nyaraka hii nipeleke mahakamani ikasikilizwe kesi, na mpaka kesi anashinda. Akifanya miaka 5, huyu ni mwalimu mzuri sana kwa vijana wetu. Sasa hao wataalamu ambao wameibobea kwenye practical hawa pale wako 81. Kwa hiyo nikisikia mtu anasema pale hakuna walimu wa kutosha, natilia shaka hoja hiyo, kwa sababu takwimu zinakinzana na hoja hiyo. Hoja nyingine tunazisikiliza, lakini hiyo inakufa mapema asubuhi. Quantity na quality ya walimu walioko pale, hilo hatuna shaka nalo sisi kama serikali, kwa sababu takwimu zake ziko vizuri. Lakini swala la ufaulu ni relative. Swala la ufaulu ni relative, na inategemeana na wewe unaliangalia kutoka kwenye kona ipi. Ukiangalia kwenye kona tofauti itakuwa tofauti. Sasa takwimu zinazotolewa, wengi wanaangalia first sitting, wanaangalia first sitting Kwamba ambao wamefaulu kwenye ile first sitting ndio hizo tunaziweka front. Lakini ukienda pale Law School of Tanzania, na ningependa profesa, kama ile karatasi ipo ile takwimu, tuwape waandishi wa habari waweze kuwa nayo na wao wafanye uchambuzi yakinifu kwenye hizo takwimu. Ukichukua toka Law School imeanzishwa, waliofaulu ni asilimia 59.074. Hao wamefaulu. Yaani katika wanafunzi 13,974, 8,255 wamefaulu. Sasa tunaweza tukaongea hapa, hiyo ni asilimia kubwa au ndogo? Na kubwa au ndogo kisheria ni ile kivuka asilimia 50. Hata kwenye sheria makampuni ukiwa na share zaidi ya asilimia 50 wewe ni majority. Sio jamani? Kama ni mtihani umefaulu. Kwa hiyo asilimia 59.074 ndio ambao wamefaulu toka law school imeanza. Sasa nyinyi mtasema kama asilimia 59.074 ni kubwa au ndogo, mtasema. Lakini kuna wapo ambao wako kwenye supplementary na wana somo moja au mawili. Na uzoefu unaonyesha kwamba mwenye somo moja au mawili ana clear hiyo supplementary. Walioko kwenye supplementary ni asilimia 21.619. Asilimia 21.619. Hiyo ukipata nakala hiyo takwimu mtaziona humo. Kwa hiyo ukichukua waliofaulu wale na ambao kwenye supplementary ambao sisi tunajua takwimu zinaonyesha kwamba wao kwenye supplementary huwa wanafaulu, hata kama kirudia mara moja mbili, lakini wanafaulu. Inatupelekea kwamba ufaulu unakuja kuwa sasa kwenye asilimia 81. Ukichukua 59.074 ukajumlisha na 21.619 tunapata asilimia 81. Huo ni ufaulu au potential ufaulu. Sasa kwa nini watu hawajaiongelea hiyo asilimia 81? Hawakuelewa au walikuwa na ajenda fulani? Lakini kwa nini pia hawakwenda pale law school na kupata hizi takwimu ili kuambia umma wa Watanzania? Kwa hiyo kwa takwimu hizo, asilimia ambayo ni total failure, asilimia ambayo ni total failure ni asilimia 19. Yaani hao 19 hao wamefeli. Kwa hiyo tuna takwimu mbili hapa. Katika asilimia 100, asilimia 81 ni kufaulu au potential ya kufaulu. Asilimia 19 hawa wamefeli kabisa. Sasa je, kama sisi hapo ndo tunafanya mtihani alafu tunapata 81 kati ya 100, hapo tumefaulu, tumefeli? Tumefaulu. Tena unasema msonge mzuri kabisa. Sasa kwa nini hatuongee huu msonge kwa ajili ya law school? Tunakaa tunajadili wale asilimia 19 ambao wamefeli. Au tulikubaliana kwamba kila anaingia law school lazima afaulu? Nimetoa historia huko nyuma, katika watu 20 walikuwa wanafaulu 6. Asilimia ngapi hiyo? Ni 20 na tu. Hapa tunaongea 81%. Takwimu hizi zipo. Sasa hii asilimia 21 hii inatokea kokote, hii 19 inatokea kokote duniani. Kokote duniani. Hata nyinyi waandishi wa habari hapa tukiongea wale wakongwe wakongwe wale, kama mtani wangu Neli, huyu ni mtani wangu afu shemeji yangu, basi ni shida sana. Neli, uandishi wa habari ulioanza nao wewe wakati uko msichana mdogo kabisa, wengine si wali drop out. Je, ni kosa hilo? Lakini niwaambie, hii ni professional association.
Professional qualification. Hebu kama waandishi wa habari mtusaidie kuangalia profession nyingine. Hebu tuende kwenye uhasibu. Kuwa na degree ya uhasibu ni jambo moja, na wengi sana wanapata, lakini kuwa na CPA ni jambo jingine. Ni shuruba ya CPA si mnaijua? Mbona kule hatusemi? Kule kwenye CPA kule mbona hatusemi? Sheria ni fani ya zamani sana, ilikuwepo kabla ya Yesu. Yaani Yesu alivyokuja alikuta wanasheria wapo, alikuta waandishi wa habari wapo, yaani nyinyi pia. Alikuta watoza ushuru wapo, alikuta mafarisayo wapo. Na katika watu ambao walikuwa wanamtia fitna sana Yesu ni waandishi wa habari na wanasheria. Yaani nyinyi hapo fitna zenu hata Yesu anazijua. Sasa kama profession nyingine tunalinda hivyo, tutakapokwenda kulegeza hapa, tutatumia precedence hii kwenda kulegeza kwenye viwango kwenye profession nyingine. Tutatoa wanasheria bogus. Mwanasheria ambaye anasema mimi ni wakili wa serikali, tunamtuma kwenda kunegotiate mkataba, kumbe kule law school alipita kwa Matuta, alipita kwa Mbeleko, alipita kwa Mbinde. Hapa pana shida. Takwimu nimezisema ziko vizuri kabisa, ila hao wachache 19% ambao ndio wamefeli kabisa, kelele zao ni nyingi mno. Kushindwa kunauma, kushindwa kunauma. Lakini kama umeshindwa kweli, ni vizuri ukubali, ni vizuri kukubali. Na hiyo inatokea kila sehemu kwenye football. Kama mtu anafuatilia kwenye zile football academy, ukiingiza watoto 1000 kwenye football academy, ambaye anaweza kuja kutoboa akacheza level ya juu kabisa ya kidunia, anaweza kuwa ni mmoja au wawili. Hao wengine wako wapi? Gone. Ndivyo ilivyo professionalism, ambayo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya hivyo. Na swala hili sio sisi tu. Changamoto hii ya 19% hii sio sisi tu. Ndugu zetu wa Kenya ukifuatilia ni hivyo hivyo. Lakini Zambia ni hivyo tu. Juzi nimeona clip moja inasema Zambia ndio walifaulu mmoja tu katika koti nzima. Lakini ndio waliofaulu. Sasa kama mtu hajafaulu unataka apewe nini? Uganda na Ghana bado wanakutana na changamoto hiyo hiyo. Ndio ukweli. Sasa kama jamii ya Kitanzania tumefikia wakati kwamba kila aliyofeli tumruhusu tu, basi sisi ni watekelezaji tu wa maamuzi. Tutakwenda kule bungeni, sheria ile ya law school tuseme kuanzia leo yeyote ambaye anasajiliwa law school huyo amefaulu. Yaani sheria iseme hivyo. Watanzania wakiamua, sisi tutatekeleza. Kwa sababu ndio wenye nchi, ndio wenye mamlaka, ndio ambao wanataka nchi yao iendeshwe vipi. Lakini kwa sasa sheria ile imesema kwamba mtu lazima afaulu, na vigezo vya kufaulu lazima viwepo, na ambaye anaona ameonewa, kuna mfumo wa kukata rufaa ambao upo na unafanya kazi. Katika hoja hizo nikalazimika mimi kwenda mbali zaidi. Nikasema, jamani, hebu nione baadhi ya script ambazo wanafunzi wetu hawa wanafanya hiyo mitihani. Hapa nina mtihani. Hii ni sampuli ya mtihani ambao ulifanyika Juni 7 mwaka huu.
wenye kutakiwa kufanya maswali matatu, na script hapa za majibu ya mtihani huu. Ukiziona is shocking. Hapa tunaongelea wale 19% hao. Na kwa sababu leo tunajenga sio kubomoa, nitaomba mzione kidogo in relation na maswali yaliyotolewa na majibu. Alafu mtuambie kama hawa katika 19% nao tuwaruhusu ili baadaye wawe mahakimu, wawe majaji, wawe mawakili wa serikali, wawe mawakili wa kujitegemea, wawe maafisa sheria, tuwaruhusu hawa ili tu tuwekane sawa. Kwa hiyo nikombe mkurugenzi, pitisha waone one. Tuomba tuangalie tu maswali na majibu, tusiende kuangalia personalities, kwa sababu inawezekana mmoja kati ya wale tunayo humu humu afu tuanza kumwandika kwamba fulani ni kihio. Iliwe kutokea bungeni pale, mbunge mmoja anatoa hoja, mwingine akasema nini wewe bwana, matokeo yako haya hapa. Hatutaki tufike huko. Tunataka tuielimishe jamii. Kwa hiyo unataka kuficha hizo namba?
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kwa ajili ya kulinda hadhi na maslahi pia ya kulinda hadhi na maslahi ya hao ambao wametahiniwa wanaonekana kwamba wamefeli, nilikuwa nadhani tusome tu labda tuwaonyeshe, kwa sababu ukiweka namba watu wanaenda kwenda kumsearch, pengine hatujui baada ya hapo watampata na anaweza kana.
Watampata. Basi mkurugenzi, we pita huko waweze kuiona.
Mimi naonyesha tu hapa kuna mtu kapata 0 swali la kwanza, swali la pili kapata 3, swali la tatu amepata 0. Kwa hiyo jumla kapata 3. Mwingine huyu swali la kwanza kapata 0, 3 ya 60.
3 ya 60. 3 ya 60.
Mwingine huyu swali la kwanza amepata 0. Ana 0 ya 60.
Ya 60.
Mwingine swali la kwanza kapata 0, swali la pili kapata 1, swali la tatu 1. Hili lilikuwa na maswali 4 na swali la 4 tu tumetoa wachache ambao mtatuia radhi, tumeona tusionyeshe kwa sababu mkipata hizi namba mnaweza mkawapata kwa majina, na tulinde na heshima pia, pamoja kwamba inaonekana wamefeli, lakini bado heshima na hadhi yao ni vizuri ikalindwa.
Lakini pia mkurugenzi wangependa kuona jibu tu lenyewe lipo kwa ndani.
Yeah, nadhani hizi details tutawapa baadaye. Mheshimiwa Waziri, tukuache uendelee na mkutano wako. Yeah, atakayehitaji.
Sasa pamoja na maelezo haya yote haya, inaonekana ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo, ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo. Sisi kama serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunaposikia malalamiko ya wananchi lazima tunachukua hatua. Hapa kama nilivyosema pale awali, yale makundi yote yale saba niliyoyasema yanalaumiana yenyewe kwa yenyewe. Ukiongea na vitivyo vya sheria au shule za sheria ambapo wanafunzi hao wanatoka, wanasema sisi wala hamna shida, sisi tuko vizuri, shida ni law school. Ukiingia law school wanasema sisi hapa ndio chujio la mwisho, shida huko walikotoka. Ukiongea na mawakili wanasema kwamba hapa tabu tupu hapa. Wanafunzi, wazazi na wadau wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue. Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati ya watu 7.
Kamati hii ya watu 7 inapewa siku 30 kuanzia kesho kutuambia tatizo lipo wapi. Na kwenye kamati hii hatujamweka mstaafu yoyote wa law school. Hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa vyuo vinavyotoa elimu ya sheria. Tumejaribu kuangalia wadau wengine. Kwa sababu ukisoma gazeti moja la leo, maprofesa wawili wanasema sisi shule zetu ziko vizuri, tatizo law school. Law school wanasema sisi hapana, tatizo ni wale. Sasa ukiweka kwenye kamati hao si watapigana? Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective. Kwa hiyo wajumbe wa kamati hao ni kama wafuatao. Moja, Daktari Harrison George Mwakyembe ambaye alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alikuwa waziri wa wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria. Uweledi wake katika sheria, uzoefu wake katika kufundisha, lakini uzoefu wake katika uwakili. Huyu alikuwa ni wakili wa muda mrefu sana. Tunaamini atatuongozea kamati hiyo vizuri sana. Wajumbe ni wafuatao. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Sylilius Matupa. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Sylilius Matupa. Jaji Matupa alikuwa state attorney. Jaji Matupa alikuwa mshauri wa rais wa awamu ya 4 katika masuala ya sheria. Jaji Matupa akawa jaji na sasa amestaafu. Ni mmoja kati ya majaji ambao waliheshimika sana na state attorney waliheshimika sana kwa uwezo wa kichwa chake. Tumetambua uwezo wake na uzoefu wake, atatusaidia hapa. Lakini mjumbe wa tatu ni Bwana Rashid Asa. Rashid Asa. Rashid Asa yeye anatoka Zanzibar. Na kule Zanzibar kwa hivi sasa ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rashid Asa ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni mwanasheria kitaaluma, amesoma University of Dar es Salaam, alikuwa mwanasheria wa Bodi ya Mapato Zanzibar, lakini kwa mnayemkumbuka ndo alikuwa katibu wa Tume ya Kurekebisha Katiba. Kwa hiyo tunawapeni watu ambao reputation yao ni impeccable. Kama nchi ilimwamini yeye ndo awe katibu wa tume lile kubwa, maana hatuna shaka. Alafu sasa hivi ni mwenyekiti kule kwenye maadili, hatuna shaka hata na maadili yake. Itatusaidia kutupa matokeo muhimu. Wanne ni Bi Gloria Kalabamu, makamu wa rais wa TLS. Bi Gloria Kalabamu, makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Huyu ni wakili wa kujitegemea, mwanamke shujaa. Wanasheria wote wa kujitegemea wamesema huyu ndo awe makamu wetu, maana anaaminika kati ambao wanaaminika. Na kwenye hili atakuja pia na mtazamo wa Tanganyika Law Society.
Tanganyika Law Society. Lakini pia tuna Bi Alice Edward Mtulo, wakili mwandamizi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Nyinyi mnafahamu kuwa mwandamizi serikalini, ukijitahidi sana labda miaka 12 hivi ndio utapata uandamizi. 12 hapo ndio utapata uandamizi. Anatoka kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambaye kazi yake ni kuendesha makesi tu, na ni mwanamke naye. Sasa yule ametoka Tanganyika Law Society, huyu ametoka sasa kwenye Public Bar Association. Tumebalance hivi vyombo viwili, kwa sababu mtu akitoka pale lazima atakuwa mwanachama wa huku au wa huku, nao watatuambia tunakwendaje katika hilo. Lakini pia hao wawili ni wanawake. Kama kuna tuhuma mle dhidi ya uzalishaji wa wanawake, hawa watatusaidia, hawezi kufumba macho. Wa sita ni Bi Mary Steven Mniwasa. Bi Mary Steven Mniwasa, huyu ni kaimu CEO wa Dar es Salaam Stock Exchange. Kaimu CEO wa Dar es Salaam Stock Exchange. Ni mwanasheria mzoefu sana, amefanya kazi kwa muda mrefu na serikali imemwamini kuwa kaimu CEO pale DSE, manake hatuna shaka naye. Ni mwanasheria mmoja very strict. Kwa hiyo tunaamini naye ataweka mambo sawa. Lakini tumesema tusiishie hapo. Wa saba na wa mwisho ni ndugu John John Kaombwe. John John Kaombwe. John John Kaombwe ni mwanafunzi ambaye amehitimu katika cohort ya 33. Yaani hawa ambao ndio tunajadili matokeo yao. Tunasema na yeye aingie, atuambie kuna nini, na jamii ya wanafunzi waone kwamba katika ile timu ya watu saba na sisi tupo. Kama wanahoja wanashindwa kuambia wajumbe wengine, wamwambie basi angalau bwana John. Kwa hiyo tuna sasa hii timu ya watu saba ambapo watakabidhiwa adidu za rejea na katibu mkuu, na timu itaripoti kwa katibu mkuu na itawasilisha ripoti yake kwa katibu mkuu kwa mjibu wa adidu za rejea atakazopewa, lakini zitahusiana na mambo ambayo tumeweza kuyajadili hapa. Na ikikamilisha ripoti yake, tukuomba katibu mkuu umuombe mkurugenzi wa habari maelezo aitishe tena mkutano kama huu ili mwenyekiti aje awape findings, sio sisi tena. Mwenyekiti aje awape findings na maswali andaeni mengi sana kwa huyo mwenyekiti. Kwa leo tuishie hapa, niwashukuruni sana. Labda kama kuna maswali ya hapa na pale.